Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na mimi Mama Natalie. Leo tutajifunza kuhusu shukrani. Kabla hatujaanza, tufunge macho tuombe. Ee Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa baraka zako maishani mwetu. Tunaomba utufundishe kuwa na mioyo ya shukrani na kukumbuka kusema asante kwa kila kitu. Katika jina la Yesu, amina. Je, shukrani ni nini? Shukrani sio tu kusema asante, bali ni kuwa na moyo uliojaa shukrani kwa kila kitu ambacho Mungu ametufanyia. Hata mambo yasipokwenda jinsi tunavyotaka, daima kuna jambo la kumshukuru Mungu. Tufungue mioyo na akili zetu tunapojifunza zaidi kuhusu kuwa na shukrani. Tutasoma kutoka kitabu cha Waraka wa kwanza wa Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristu Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hebu tuangalie hadithi ya watu 10 wenye ukoma kutoka kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Siku moja Yesu alikuwa anasafiri kwenda Yerusalemu. Alipokuwa akipita karibu na kijiji kimoja, alikutana na wanaume 10 waliokuwa na ugonjwa wa ukoma. Walisimama mbali na kupaza sauti zao wakisema, "Yesu, Bwana, tuhurumie, tuhurumie." Yesu alipowaona aliwaonea huruma, lakini hakuwaambia kuwa wamepona. Akawaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Wale wanaume walipoanza safari kwenda kwa makuhani, waligundua kuwa walikuwa wameponywa, ngozi zao zikawa safi tena. Lakini ni mmoja tu kati yao alirudi kwa Yesu, alikuwa Msamaria. Alirudi huku akimhimidi Mungu kwa sauti kubwa na kushukuru na kumsifu Mungu. Akaanguka miguuni kwa Yesu, akamshukuru sana kwa uponyaji wake. Yesu akasema, "Je, si 10 waliponywa? Wako wapi wale 9? Hakuna mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu na kumshukuru Yesu isipokuwa huyu." Yesu akamwambia, "Simama, nenda zako, imani yako imekuponya." Hebu fikiria, yaani kati ya wote 10, mmoja tu ndo amerudi kusema asante, na Yesu alipendezwa naye kwa kuwa na imani na moyo wa shukrani. Na hapo ndo mwisho wa hadithi yetu. Je, umejifunza nini? Haya, hebu tujadili pamoja. Tunamuonyesha vipi Mungu kuwa tunashukuru? Na je, tunaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya nini kwenye maisha yetu? Tunamuonyesha Mungu tunashukuru kwa kuomba, kusaidia wenzetu na kumtolea Mungu sadaka kwa uaminifu. Tunaomba, tunasaidia wenzetu na kumtolea Mungu sadaka kwa uaminifu. Tunaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu, marafiki zetu, afya njema, chakula tunachopata na pia kumshukuru Mungu kwa upendo wake kwetu ambao hauna kipimo. Wiki hii tukumbuke kusema asante kwa kila kitu, hata ni kitu kidogo. Tuseme asante kwa kila kitu na kila siku. Mfano, inaweza ikawa kitu kidogo kama rafiki kukuazima kitu chake, sema asante. Au dada au mama nyumbani amekupikia chakula unachokipenda, sema asante. Na pia tusisahau kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho ametufanyia kwenye maisha yetu. Kumbuka, Mungu anataka tushukuru katika kila jambo. Inaweza kuwa siku nzuri au siku mbaya, lakini lazima kuna jambo la kumshukuru Mungu. Hebu tuifanye hii kuwa tabia yetu, kushukuru katika kila jambo na kila wakati. Kabla hatujamaliza, tujikumbushe mstari wetu wa moyo. Unatoka waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 unasema, Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristu Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristu Yesu. Kabla hatujamaliza, tujikumbushe mstari wetu wa moyo. Unatoka waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 5 mstari wa 18. Tumefika mwisho ya kipindi chetu cha leo. Haya, tufunge kwa maombi. Tuombe pamoja. E Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa kila kitu ulichotufundisha leo. Tunakuomba utusaidie kuwa na mioyo ya shukrani kila wakati. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.